Kuna vitu vingine inabidi tuvisikie tu kwa watu, lakini vikija katika ardhi yako unaweza kulia na kusaga meno sana sana. Tunasikia vita katika nchi mbalimbali, katika Kongo, lakini maisha ya Wakongo tunayaona ambavyo yanatokea na madhara yake yanatokea sana sana. Saizi ni vita vinavyoendelea katika nchi ya Israeli na Hamas. Hivi vita hivi vimeibua mjadala mkubwa sana, ni kwa nini vita hivi vinapigana? Yaani sio Hamas kupigana Israeli, bali Israeli kuingia katika vita. Ndio watu wengi wanashangaa sana na wanasema ni kwa nini imetokea. Sio wao tu, hata mimi ni mmoja wapo ambao nilikuwa nashangaa vita hivi kutokea hadharani kupigana. Taifa teule, watu wengi wanalisema hili ni taifa teule, kwa nini wapigane? Au Mungu amewaacha kama alivyoachwa? Lakini sasa hatuna majibu. Lakini kitu ambacho kimekuja kupelekea kujua ni kwamba ni kulikuwa na mgogoro wa muda mrefu katika kipindi cha nyuma huko miaka mingi iliyopita. Binafsi nasema hivi, kutokana na hivi vita vinavyozidi kuendelea, sio Israeli hana uwezo wa kupambana au Israeli hana uwezo wa kumpiga Hamas ndani ya dakika moja au ndani ya sekunde. Hapana. Uwezekano huo upo kabisa na namna ya kupigana ipo, ila tu wanaangalia upepo wenyewe unakwendaje. Wanasubiria wakati wa kutumia vifaa vyao, maana nchi ya Israeli ina vifaa kweli kweli. Kuna kipindi ambacho ilikuwa inasaidia mataifa mengine vifaa. Kwa mfano Marekani amesaidiwa sana, kuna kipindi kasaidiwa sana vifaa au silaha na Israeli. Sasa kwa nini yeye alikuwa anasaidia silaha lakini yeye hazitumii hizo silaha? Silaha zao zipo, zimefichwa, zipo, ila zikitumika zinakuwa na madhara makubwa sana vizazi na vizazi. Ila ikifika wakati wa kutumia hizo silaha, naamini sana, najua Hamas hatakuwa na ubavu. Hamas ni kikundi kidogo tu, lakini kimepata nguvu. Sijui nguvu wametoa wapi kwa kipindi hiki. Ila inaonekana wamejipanga muda mrefu kulipiza hichi kisasi. Sasa kisasi hichi kitakuwa kinaenda kuleta madhara sana kwa Hamas. Hamas ajiandae kupigwa vibaya, sababu ukanda wa Gaza ndo umetumika sana na kikundi cha Hamas kama ni makao yao. Lakini Israel nayo yenyewe kawafuata huko huko. Kumbuka kuna mateka ambao kama 200 wameshikiliwa na Hamas, au mateka ni watu wa Israel. Lakini Israel wamefanikiwa kuangamiza kutoka tangu vita vianze, wamefanikiwa kuangamiza wa Palestina 2200. Kwa hiyo piga hesabu watu wangapi wa Palestina wameshaangamia kuanzia sasa. Na tetesi zinazosemekana katika mitandao mbalimbali inasema kuna baadhi ya wafuasi au viongozi wa Gaza, no, viongozi wa Hamas wameweza kuuawa katika operation ya kipindi cha muda mfupi. Kwa hiyo kama viongozi wameshaweza kuuawa, baadhi ya viongozi wamesha kuuawa, ujue basi kuna ushindi unaweza kupatikana na amani itarejea katika taifa la Israel. Sasa kuna baadhi ya nchi zimeingilia, wanasema kwamba wanataka waende kufanya amani au suluhishi au mapatano baina ya pande zote mbili. Pande ya kwanza, kuna nchi ya kwanza ni Marekani. Rais wa Marekani anatarajia kuingia katika nchi ya Israel kwenda kutatua au kufanya makubaliano hayo katika kuongea na kukamilisha mambo ili yarudi kama mara ya kwanza. Ikumbuke kuwa kama Marekani na Israeli kuna ushirikiano upo, ushirikiano wa katika vifaa vita. Kwa hiyo sasa kama Marekani naye atahusika katika vita na kuna nchi moja imeingia tena, kwa hiyo zimeungana nchi tatu kwa Israeli. Kwa hiyo tujipange, kuna vita nyingine ya dunia inazidi